Na hivi sasa ninavyoongea, kipindi ambacho kimetembelea katika eneo la Buguruni, Wemu Online TV ilifika katika eneo ambalo lina changamoto kubwa ya barabara, ambapo baadhi ya wakazi mbalimbali ikiwemo kanisa TAG mahali pamoja ambapo wana changamoto pale. Pamoja na hayo, kuna swala zima la shule ya msingi na kuna walemavu pia wapo jirani, na pia kuna soko kubwa.
Mimi ninaitwa Agustino James Kibutuo, ni muumini wa kanisa la mahali hapa linalojulikana kwa jina la Tanzania Assemblies of God. Ni kwamba hapa tuna changamoto kubwa tunayokutana nayo ambayo ni kama miezi miwili au miezi miwili na nusu tangu tumeanza kukutana na hili jambo ya kwamba kuna chemba ya maji inayopita kando kando ya ukuta wa kanisa ambayo tunahisi ni chemba ya chooni, kwa maana ya kwamba inatoa harufu mbaya sana na imesababisha hata maji mengi kujaa kando kando ya barabara inayoelekea maeneo ya sokoni. Sasa yale maji yamekuwa yakinuka na kutoa harufu mbaya sana. Sasa ni kwamba hapa kama taasisi ya kanisa tunao washirika wanaokuja mahali hapa kuabudu, tunao watoto wadogo ambao pia wanakuja mahali hapa kuabudu. Si hivyo tu, kando yetu pia kuna shule ambayo ipo hapa, shule ya primary ambayo ina watoto wengi wanaopita hiyo barabara na wengine wanakuja kanisani kwa ajili ya kuja kuabudu. Sasa ni kwamba tunaona kwamba jambo hili ni kero kwetu kwa sababu linaleta harufu mbaya, linatufanya wakati mwingine hata tunapoabudu tusijisikie vizuri. Harufu ni mbaya inayotoka huko nje. Na sio hivyo tu, hata hawa watoto wadogo wanapopita, watoto wengine huwa hawajui maji masafi na maji machafu ni ya namna gani. Utakuta kwamba wanapita wanakanyaga tu juu, kitu ambacho ni hatari hata kwa afya ya watoto wadogo. Hivyo basi tunaomba serikali iliangalie hili jambo kwa namna ya kwamba tunaomba watusaidie kurekebisha au kuangalia hii miundombinu ambayo iliyotengenezewa hii ni kitu gani ambacho kinachosababisha hali hii iwe hivyo. Ni jambo ambalo limejitokeza, halijawepo siku nyingi, ni kama miezi miwili na nusu au mitatu. Harufu ni mbaya, watoto wadogo wanaokuja huku wana hatari ya kuweza kupata hata ugonjwa wa kipindupindu au maradhi mengine. Tafadhali serikali, tunaomba mtusaidie, jambo hili linatuletea kero. Tunaomba sana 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 mtusaidie watoto wetu waweze kupona na hata sisi wenyewe watu wazima tuweze kupona, kwa sababu swala la maradhi sio la watoto tu, hata na sisi watu wazima tunaweza tukapata ugonjwa.
Naam, hivi sasa ninavyoongea nipo katika ofisi ya serikali ya mtaa Madenge ilipo katika kata Buguruni. Tumefika hapa na tumemtafuta viongozi wa serikali ya mitaa wanajua vipi kuhusiana na changamoto hii ya maji. Hivi sasa ninavyoongea nipo na mwakilishi wa mwenyekiti wa serikali ya mitaa ambaye ataitambulisha jina. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Shukuru Timbo, mjumbe wa serikali ya mtaa Buguruni Madenge.
Labda mwakilishi, kuna changamoto kubwa ya maji tunayoona hapa, labda unazungumziaje na juhudi zipi ambazo umefanya kama mwenyekiti wa serikali ya mitaa kwa mwakilishi wa mwenyekiti?
Na juhudi tunazofanya sisi kwa nafasi yetu huwa tunatafuta vifusi, tunamwaga hapa kwa sababu hatuna uwezo wa kusema labda kuweka lami, lakini kiujumla hii barabara ipo kwenye mpango wa mradi. Mimi nafikiri itapoanza zoezi la utengenezaji wa barabara, hii barabara ni mojawapo katika barabara ambazo zipo kwenye mradi ya mtaa. Ila juhudi tunazozifanya sisi kama serikali ya mtaa huwa tunaweka vifusi. Sema sasa hii barabara kwa sababu kubwa, magari mengi yanapita kwenda sokoni na kurudi, na magari ni makubwa, uzito ule nao unachangia. Kwa hiyo unakuta kifusi kile baada ya muda mchache kinasambaratika, mashimo yanaendelea kuwepo, hasa kipindi kama hichi cha mvua.
Labda hii changamoto ni ya muda gani sasa?
Na kwa kweli changamoto ni ya muda mrefu, ni ya muda mrefu, na hata kuna baadhi ya viongozi wameshafika kuangalia athari iliyokuwepo hapo ya hii barabara. Nafikiri ipo kwenye mpango, na ndio maana hata kwenye barabara zile zilizopewa kipaumbele kwenye mpango wa barabara za mitaani, hii ni mojawapo.
Labda athari zipi ambazo zinatokana na hali hii ya maji machafu?
Athari zipo kama vile unavyoona hii barabara kwenda hivi unaenda mahakama ya mwanzo, ukienda hivi unaenda kwenye soko la Buguruni ambalo ni kubwa. Hapa nyuma yetu kuna shule ya msingi, kuna watoto hapo. Kwa hiyo ikifika kipindi mvua zikiwa nyingi maji yanajaa, watoto wanashindwa kupita. Ukienda pale mbele kuna chama cha walemavu makao makuu kiko pale. Kwa hiyo nao pia changamoto ni kama hizo, inakuwa shida kwa watu kama hao, hata watu wazima pia nao kupita inakuwa kidogo kuna changamoto ya kutembea.
Labda wito wako ni nini sasa?
Wito wangu mimi nafikiri kama barabara tayari zipo kwenye mpango, nafikiri sasa ingeharakishwa ili tuepukane na hizi changamoto.
Acha angalia kamera.
Kero kubwa, naitwa Meshaki John Kilangi, mkazi wa Buguruni na bodaboda Buguruni.
Jina.
Sisi kero yetu kubwa ni dimbwi la maji, na sisi tu peke yetu ni pamoja na wanafunzi na raia wote wanaopita maeneo haya.
Hii changamoto inawaathiri vipi nyewe waendesha bodaboda katika eneo hili? Athari zenu ni nini?
Athari kubwa kwanza, watu hawapiti, abiria wote sasa wameshatembea hawapiti, alafu maji yakijaa ni hatari kwa watoto wanafunzi. Kubwa kufanyika ni kuzibua ile mitaro, kwa sababu kuna diwani alileta kifusi pale, maana ule mtaro umeziba.
Hatimaye tumegonga katika chama cha walemavu ambao ni makao makuu yapo Buguruni. Ni miongoni mwa taasisi ambayo inapata changamoto kuhusiana na ile barabara na miundombinu. Katika jina, karibu mwenyekiti.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Hamadi Abdalla Komboza, ndiyo mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Walemavu Tanzania. Kwa ndugu waandishi, karibuni sana. Miundombinu katika maeneo haya kwa kweli sio rafiki kwetu sisi watu wenye ulemavu. Na ili sisi tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mazingira yetu ni lazima yawe yale ambayo yanakidhi mahitaji yetu sisi watu wenye ulemavu. Sasa hali kwa kweli sio nzuri kwetu sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu wapo watu wenye ulemavu ambao wanatambaa, lakini pia wapo wenye ulemavu ambao wanatumia viti mwendo, lakini pia wapo watu wenye ulemavu ambao wanatumia bajaji, lakini pia wanakuja wageni hapa ambao wanataka kutuona sisi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwetu sisi watu wenye ulemavu kwa kweli hii ni adha, na bahati mbaya sana adha inakuwa ni kubwa haswa kipindi hiki cha mvua. Na wakati wa jua pia tunapata shida, lakini wakati wa mvua ni zaidi. Serikali ya mtaa iko hapo tu jirani. Serikali ya mtaa ipo, nadhani pia mheshimiwa diwani wa eneo hili yupo na viongozi wengine pia wapo, wananchi wapo, lakini la kushangaza ni kwamba miundombinu hii kwa kweli kwa muda mrefu imekuwa haitengenezwi. Sasa sijui tatizo ni nini, lakini na sisi kama watu wenye ulemavu kwa kweli tunahitaji kutembea katika maeneo au katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwetu, tofauti na ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo mimi niseme tu, nitoe wito kwa mamlaka husika. Mamlaka husika zinahusiana na jambo hili, basi lifanye kile ambacho wao wanaona kinafaa ili kutuondolea hii adha, ili na sisi watu wenye ulemavu basi tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa namna ambayo sisi itakuwa ni rafiki kwetu. Vinginevyo maana yake ni kwamba itakuwa ni kikwazo. Kama mazingira sio rafiki, maana yake ni kikwazo, na kama ni kikwazo, maana yake yale mahitaji yetu kupitia hapa chama chetu basi itakuwa kidogo ni ngumu na itatunyima fursa nyingi tu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, tunaomba mamlaka husika ichukulie kwa uzito mkubwa sana, na kama unavyoona mazingira yetu sisi ni tofauti na mazingira ya wenzetu ambao ni wazima. Wao wanaweza karuka mifereji, wanaweza karuka sijui mitaro, wanaweza karuka matofali, wanaweza hata madimbu pia wakayaruka, wanaweza wakavua viatu wakatembea kwenye madimbu, lakini kwa mazingira ya sisi watu wenye ulemavu kwa kweli mazingira sio rafiki sana. Kwa hiyo ni vizuri mamlaka husika ikalichukulia hili kwa uzito unaostahili ili kutuondolea sisi adha watu wenye ulemavu, kwani maendeleo ya nchi yanatakiwa yapatikane tukihusishwa na sisi watu wenye ulemavu. Bila watu wenye ulemavu na sisi kupata mazingira rafiki, maana yake tutasema tunatengwa na jamii. Kwa jamii, ili tuweze kukutana ni lazima njia barabara zipitike kwa vyepesi zaidi, ili na sisi tuweze kufaika na maendeleo ya nchi yetu. Asante sana.
Pengine njia mbadala mnazopita si salama kwenu?
Ya, ni kweli, kwa sababu kama njia hizi ambazo ziko wazi ambazo tungezitumia sisi tayari sio rafiki kwetu, maana yake tunalazimika sasa kutumia njia mbadala.
Sasa na hizo njia mbadala nazo sio rafiki kwetu, yani tunalazimika kwa sababu hakuna njia ya kupita. Lakini kwa kweli pia hizo njia mbadala kwetu sisi watu walemavu sio rafiki, na ndio maana tunahimiza hizi njia ambazo zinafahamika, ambazo ziko wazi kabisa, ambazo kila siku zinatumika, zinafahamika yani, basi ni bora hizi zikatengenezwa ili kuturahisishia sisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tofauti na ilivyo sasa.
Salama kabisa, naongea na mwenyekiti wa mtaa Madenge Mwanaidi.
Eh, ndio.
Sisi ni waandishi wa habari, mimi naitwa Michael, tunatokea vyombo mbalimbali.
Ndio. Mm,
Tumekuja ofisini kwako hapa, kusudi la sisi kuja ni kutokana na changamoto ya madimbwi ya maji ambayo haya yameleta kidogo tafrani kwenye wakazi ambao wanadai kwamba maji yananuka.
mm, mm, mm,
Ni changamoto nyingi tu. Sasa tukaona ni vizuri tuje kwako hapa ili utupe ushirikiano na japo kuelezea tu, ndio tupo ofisini kwako hapa.
mm. Aha, hapo kutokana na miundombinu inayotengeneza ya barabara hiyo, maji mengi yanakuwa hayaendi kwenye mifereji ambayo imezibwa sasa hivi. Tushatumia taarifa masaa katika mtu akuja kuzidia mifereji hapo pembezoni kwa karibu na hiyo baa hapo, ili maji yaingie hapo. Pia wanajenga barabara ya MDC kuja kurekebisha hapo.
Hii changamoto ya muda mrefu mwenyekiti, na inadaiwa kwamba sio sasa hivi.
Ni muda mrefu nasubiria hapo, kuna nani, kuna chemba iko hapo mpaka inaziba kila maji hapo wanapopaki pikipiki hapo. Kwa hiyo na nini miundombinu hapo, watafuta mtu aje kuzibua tuone anaenda au tunafanyaje. Na hiyo tunakusha kwake mpaka barabara itakapojengwa kwa kiwango cha lami hapo ya BMDC kuja kujengwa, hayo changamoto itaisha hiyo, sababu atafanya miundombinu zaidi.
Lakini unakiri kwamba kuna kutokana na changamoto hii kuna baadhi ya watoto wa shule na walemavu wamepata athari kubwa sana kutokana na maji.
Kweli ndio changamoto leo leo chemba inaziba na inaziba inazibuliwa, ndio hiyo issue kwa hapo. Barabara itakapokuja kujengwa vizuri, ndio naona changamoto itakuwa imeisha kabisa. Sababu natolea taarifa mara kwa mara kwa mtendaji wa kata.
Labda mwisho wito wako ni nini?
Mtu wangu tuvumilie kidogo kutokana na haya, sababu mimi taarifa nazipeleka kule, nazipeleka kata kwenye kamati ya maendeleo na changamoto zote nazipeleka mimi pale, kuhusu mfereji, barabara, kama hayo madimbwi, zinakuja misusi tunaweka mimi tulishaweka misusi muda sio mrefu hapa. Watu zote kama mvua
Maana hata waumini wa kanisa hapa nao wamelalamika, waumini wanashinda kuabudu.
wanaona hapo hapo kanisa tumeweka kisusi muda sio mrefu, na kingine kipo vimebakia sasa, tumeona kanisa kuna kisusi kimebakia hapo, tulimwaga hapo hapo, tulianzia hapo. Sasa siku zenyewe naona tunavyoelekea sio madhubuti.
Halo, Mheshimiwa diwani wa kata Buyuni na Sorofazi, habari ya kazi? Buguruni.
Salama kabisa.
Ndio, pole majukumu mheshimiwa.
Asante. Vipi?
Bwana fresh. Bwana, mimi naitwa Michael pamoja na waandishi wengine hapa. Tumekuja kwenye kata yako kwenye mtaa Madenge.
Mm. Mm.
Kuna swala zima la changamoto ya maji hapa, miundombinu hapa. Haya maji wakazi wengi wanalalamika kwamba ni maji ambayo yanatoa harufu ambayo pia yanasababisha baadhi ya watoto wa shule na walemavu hapo na jamii nyingi kupata madhara makubwa sana. Sasa tukasema ngoja tuone mheshimiwa diwani wa mwenye kata, labda juhudi zako umepambanaje kwa ajili ya kutoa hii changamoto mheshimiwa?
Mm. Hilo jambo kwanza liko chini ya mwenyekiti serikali ya mtaa,
Ndio.
ndio kiongozi wa kwanza kwenye serikali katika level ya mtaa.
Ndio.
Lakini changamoto inasababishwa na hizo zile drainage system zote za huku mtaani zile zimezibwa, haziingizi maji yako, lakini na mtendaji ashawasiliana na watu wa mradi wanalifanyia kazi. Yaani changamoto ni sio hapo, hata kule nyuma sokoni na maji yako mengi kweli kwa. Yaani mvua ikinyesha kidogo tu maji hayaendi kule sokoni nyuma.
Kule sokoni eh?
Hiyo taarifa zishafika kote kwa wahusika na wamesema wanalifanyia kazi. Kama hapo maeneo ya geti la kuingia shuleni utakuta kuna maji yamejaa hapo pale, wamechimba shimo pale.
Tupo hapa hapa. Tupo kwenye ofisi ya serikali ya mitaa.
Na jana walikuwa wanatandika bomba zao ndani.